KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Mtazamaji wa KASACO Media, karibu katika meza ya magazeti ya tarehe 14 ya mwezi wa 5 2026. Gazeti namba 1 nasema Mwananchi ni kosa mabaunsa kugeuzwa walinzi, utaipata ukurasa wa 6. Lakini Matumaini Tanzania kuzalisha chuma, utaipata ukurasa wa 14. Lakini KKT mpya katiba kumpa nguvu mkuu wa kanisa, utaipata ukurasa wa 4. Lakini TRC kuitua mizigo serikali ujenzi wa SGR kipaumbele, utaipata ukurasa wa 2. Lakini gazeti lingine, gazeti la Habari Leo nasema uchukuzi yafanya kweli, utaipata ukurasa wa 2. Lakini uimara wa uchumi Tanzania wavutia IMF, utaipata ukurasa wa 7. Lakini pia Mwigulu aita wawekezaji viwanda vya dawa, utaipata ukurasa wa 3. Gazeti lingine gazeti la Uhuru ukweli daima anasema ni kishindo, utaipata ukurasa wa 2. Lakini CCM vunjeni makundi ya ukaguzi Rais Mwinyi, utaipata ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti lingine ni gazeti la Jamvi la Habari unasema Chadema waikoroga, utaipata ukurasa wa 2. Lakini kauli ya Heche zinazoponza Chadema utaipata ukurasa wa 3. Yes. Gazeti lingine ni gazeti la Majira anasema wabunge wakunwa na TPA, TRC pamoja na Mbarawa, utaipata ukurasa wa 4. Lakini IMF yapongeza ukuaji wa uchumi wa Tanzania, utaipata ukurasa wa 4. Wakaguzi wasema serikali yafungua mchakato wa kubadilishana NEMC, utaipata ukurasa wa 2. Zaidi ya 2000 wanufaika na huduma za afya bure, utaipata ukurasa wa 3. Lakini gazeti lingine, gazeti la Taifa Tanzania nasema treni ya SGR yapakia abiria milioni 2.51 katika miezi 9, utaipata ukurasa wa 2. Gazeti lingine, gazeti la Wamachinga wanasema Profesa Mbarawa aja na vipaumbele vinne uchukuzi, utaipata ukurasa wa 3. Lakini Daktari Mwigulu Tanzania yaweka kipaumbele uwekezaji wa viwanda, utaipata ukurasa wa 15. Yes, lakini gazeti lingine, gazeti la Wanahabari wanasema bajeti ya mikakati, utaipata ukurasa wa 15. Lakini Daktari Mwinyi azitaka kamati za maadili CCM kufanya kazi kwa ufanisi, utaipata ukurasa wa 15. Zingine gazeti la Uelekeo unasema mageuzi shirika la reli yatangazwa, utaipata ukurasa wa 2. Lakini WPC yapongeza Rais Samia kwa demokrasia, utaipata ukurasa wa 2. Rais Samia akutana na mkurugenzi mkuu wa CDC Africa, utaipata ukurasa wa 3. Lakini gazeti lingine, gazeti la Mwananchi Huru nasema JKCI na ALMC watibu bure wananchi 2000 Arusha, utaipata ukurasa wa 2. Shuhuda kusimulia alitufanyia upasuaji wa kupunguza uzito hospitali ya Shifa, utaipata ukurasa wa 2. Baba asema kichwa cha James Temba kupatikana Kitunda, utaipata ukurasa wa 3. Lakini NIT yapokea wanafunzi 22 kuanza kozi ya urubani, utaipata ukurasa wa 3. Lakini gazeti lingine, gazeti la Mtanzania leo nasema JKCI na ALMC wadhamini siku ya wauguzi duniani Arusha, utaipata ukurasa wa 4. Lakini hospitali ya Shufaa inafanya upasuaji wa kupunguza uzito kwa watu 20, utaipata ukurasa wa 4. Lakini serikali yaanza rasmi mfumo wa rubani NIT, utaipata ukurasa wa 2. Lakini zilingi gazeti la Raia Mzalendo nasema JKCI ALMC wawasha mshumaa wa matumaini wa wagonjwa, utaipata ukurasa wa 4. Lakini hospitali ya Shufaa yaleta tabasamu kwa vibunge 20, utaipata ukurasa wa 2. Lakini mwili wa mwandishi wa habari Boniface Makene wa asili kutokea Marekani kuagwa leo, utapata ukurasa wa 3.
Gazeti lingine, gazeti la Nipashe nasema nusu kichwa na maini vya kutwa kwa mganga, utaipata ukurasa wa pili. Uchukuzi sasa, dhahabu ya uchumi Tanzania, utaipata ukurasa wa tatu na wa nne. Lakini waziri waweka madaktari kitazini wagonjwa kukosa dawa hospitali, utaipata ukurasa wa nne. Watumishi serikalini wabainika kutumia dawa za kulevya, utaipata ukurasa wa tatu. Na hayo ni magazeti yetu ya siku ya leo tarehe 14 ya mwezi wa 5 2026. Jina langu naitwa Nice Godfrey wa KASACO Media.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.